Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, ikiwa tuko ndani ya mlango wa an-nafaqa, tukasema kwamba nafaka katika sharia ya Kiislamu ni kile chakula ambacho kwamba kinalazimika kwa mume kumpa mke, au usul kupeana kwa furuu, yani wazazi kupeana kwa watoto, ama bimilki yamin, wale mabwana wamiliki kuwapea wamilikiwa wao. Hiyo ilikuwa ni taarifu. Tukaeleza vile vile kwamba asbab za nafaka ni tatu kama ambavyo zimekuja katika taarifu. Sababu ya kwanza ni azzaujiyya, ndoa ambayo ni mume kumpa mke wake, na sababu ya pili ni alqaraba ambayo ni kutoka kwa usul kwenda kwa furuu, ama saa nyingine vile vile ikalazimika kutoka kwa furuu kwenda kwa usul, yani ishara ya kwamba katika asli ya Uislamu ni kwamba mzazi ndiye anayelazimika kumlisha mtoto, lakini maisha yanapoendelea na hali kubadilika, inakwenda kulazimika kwa watoto kuwalisha wazazi wao. Inapofikia hali ya kuwa mzazi amekuwa katika hali ya al-i'sar na azamana, kama tutakavyotaja au tulivyotaja katika halaka iliyopita, mzazi anapofikia katika hali ya kuwa yeye amekuwa katika umri ambayo unaweza kumwita ni azamin. Azamin ni mzee ambaye kwamba amekuwa katika umri wa kuwa hajiwezi tena, hawezi kujisaidia kwa namna yoyote. Kisha engeza na alfaqr, yani mzee ni mtu mzima halafu ana na ufakiri. Famin huna talzam wa tajibu nafaqatu ala alfuru'i li alusul, nafaka itakuwa ni lazima itoke kwa furuu kwenda kwa usul. Hiyo ni sababu ya pili, na sababu ya tatu ni milkul yamin. Milkul yamin ni utumwa. Wakati mtu anapomiliki kijakazi au mtumwa, basi nafaka ya yule mtumwa na mjakazi inatokamana na yule sayyidi wake. Naam, anasema an-nafaqatu ala al-amudaini hukmuha wajibatun. Nafaka kuenda kwa nguzo mbili ni wajib, ishara ya kwamba nguzo mbili ni al-usul, baba na mama, ni wajib kwa mtoto ambaye kwamba amezaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, kana wao katika dunia kwa uzuri, kana wao katika dunia kwa maarufu. Na kipande hiki ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachotuhusia kwamba tukae na wazazi wawili vizuri, kimekuja baada ya kuambiwa usimsikilize mzazi katika mahali fulani, lakini baada ya kuambiwa usimtii na usimsikilize, ndio kipande hiki kikaja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Luqman, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Lau wazazi wawili watakutaka wewe unishirikishe mimi katika mambo ambayo kwamba huna ilmu nayo, fala tuti'huma, usiwatii wazazi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema innama ta'atu fil ma'ruf, hakika kuwatii wazazi wawili ni katika mambo ya usawa, katika mambo ambayo kwamba yanajulikaniwa kuwa haya ni maarufu. Mzazi akuamrisha jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi nalo, basi wewe ni lazima umtii. Mzazi akuamrisha jambo ambalo kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipenda ulifanye, ni lazima umtii. Lakini atakapopondoka mzazi akuamrishe kitu ambacho kwamba hicho hakimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hakiridhishi katika Uislamu, Basi fala tuti'uhuma, msiwatii wazazi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kiumbe chochote hata awe ni baba na babu na mama na nyanya. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya kumtii kiumbe katika kumuasi muumba ambaye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya wazazi ni khabatha, ni wachafu na ni wakorofi, kwa sababu wakorofi ni sisi sisi binadamu, na sisi sisi binadamu ndio wazazi. Utakuta baadhi ya wazazi mambo wanaoamrisha watoto wao utashangaa wewe ukisikia, kama wewe kwenu huamrishwi. Nenda ukamroge fulani, nenda ukampigie fulani, kijana fulani nikosea, nenda umalizane naye ukamuue, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ni maasia ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala tuti'huma, usiwatii. Kisha ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, kaa na wazazi wako katika dunia kwa uzuri, hata kama wao watakuamrisha mambo mabaya, wewe kataa yale mabaya, lakini uzuri wa wazazi hauna mahali ambao kwamba utakatika. Wa min suwari alma'rufi qada'u hawaijihima wa minha an-nafaqa. Mwenyezi Mungu anasema kaa na wao vizuri, na katika sura za kukaa na wazazi vizuri ni qada'u hawaijihima, kukidhi na kutimiza na kukamilisha haja zao. Wa minha, na katika haja zao an-nafaqa, ni kuwapa nafaka ambayo ni chakula ama kile watakachohitajia katika maisha yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in arda'na lakum faatuhunna ujurahunna. Hapa wanaambiwa wazazi wa kiume, kama tulivyotaja katika baadhi ya halakati nyuma kwamba mama akishakumzaa mtoto kunyonyesha si haki ya mama, wala si lazima wala si wajib, bali ile ni ihsan ambayo mama huifanya katika kunyonyesha mtoto. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in arda'na lakum faatuhunna ujurahunna, wakati wazazi wa kike watakapo wanyonyesheeni watoto wenu, basi faatuhunna ujurahunna, wapeni nini? Malipo yao. Kwa hiyo hii vile vile ni dalili ya kwamba mzazi kumnyonyesha mtoto, mzazi wa kike, si lazima, bali ujira wa kutafuta maziwa na kumtafutia mtoto mama ambaye atamnyonyesha huko kwa baba, lakini kwa kuwa wazazi wa kike wana ihsan. Isipokuwa hii huja pale inapokuwa mtoto sasa mama hana maziwa. Baadhi ya wazazi wakizaa saa ingine hawapati maziwa, na pengine mama amezaa halafu akapita. Mwenyezi Mungu atuwekee mama zetu inshallah. Akipita basi baba ndio aya hii hufanya kazi kwake, lakini wengi katika sisi hatujui kwamba aya hii hufanya kazi kwa yule ule mke wako ambaye kwamba amekuzalia mtoto. Naam. Wa wujubu radhaati wa daf'u al-ujrati lilmurdi'ati yaqtadhi wujubu an-nafaqati 'ala al-awlad. Ile aya ya kwanza ilikuwa inazungumzia kuhusu watoto kuwapatia wazazi, tumeambiwa wasahibu ma fi dunya maarufa. Hii aya hii anaambiwa baba kwamba huyu mtoto uliomzaa lazima umlipie maziwa kwa nani? Kwa mama. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuwa nafaka inastahili kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Naam. Nafikiri kwa leo tutakomea hapa. Tumezungumzia kuhusu asbab za nafaka ambazo ni tatu. Sababu ya kwanza ni azawjia, ndoa, na sababu ya pili ni alqaraba, alamudaini. Kama unavyosema alamudaini ni nguzo mbili. Tumesema kwamba ni baba na mama, lakini la, alamudaini maana yake ni usul na furu'. Usul lazima wawalishe furu' katika ada, lakini saa ingine tanqalibu alahwal wa takunu nafaqatu wajibatun ala alfuru' lilwusul. Naam, hizo ndizo alamudain. Na sababu ya tatu ni milkul yamin, ambayo kwamba ni utumwa. Naam. Dalili ni hizo ambazo kwamba tumezitaja. Dalili ya kuwajibika nafaka kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto ni kauluhu ta'ala, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Na dalili ya kuwajibika nafaka kutoka kwa watoto kwenda kwa wazazi ni hiyo ambayo tumeitaja, na bila aksi kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto ni kauluhu ta'ala, fa in arda'na lakum faatuhunna Ujurahunna. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu inshallah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'nam alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.